Baringo na Elgeyo Marakwet zimekutana kwenye mkutano wa kudumisha amani unaoongozwa na wanajamii wenyewe. Mkutano huo uliowaleta pamoja wadau wa amani kutoka kaunti hizo tatu, viongozi wa serikali ya kitaifa pamoja na maafisa wa usalama ambao umewezeshwa na Kamati Kuu ya Kitaifa ya Kudumisha Amani na Utatuzi wa Migogoro nchini chini ya Wizara ya Usalama na Utawala wa Kitaifa. Lengo kuu ni kushirikiana kwa uwazi na heshima kuhusu chanzo na athari za migogoro katika jamii, kisha kutafuta suluhu endelevu zitakazochangia ustawi wa muda mrefu.
Hatuna.
Si kweli? Ameiba,
Coordinator. Hamjamboni, kwa majina na
ule mwenye ameiba anaenda nauza elfu ngapi?
My name is Eli. I'm the AB Sub-County Commander, Kerio Valley. Thank you.
Deputy Chief Bandit. Lakini tukiwa tumeweza kukutana hapa wananchi wale ambao wanahusika na maneno ya usalama na sisi walinda usalama. Awali ya kwanza tumeweza kuwapendekezea sisi tunaonaje ile wanaweza kufanya ili usalama uweze kuimarika. Sehemu ya pili, wananchi wenyewe wataenda kuchambua ni hatua gani ambayo wanaweza fanya ili waone kwamba wenyewe kwa wenyewe wamepata suluhisho ya mambo ya amani katika eneo lao, kwa sababu ownership ndio muhimu sana. Hao ndio wanakaa katika area hizi, hao ndio wanajua wahalifu, hao ndio wanajua tukifanya hiki na kile usalama unaweza kurudi, na ni njia gani wanaweza kusaidiana na walinda usalama. Kwa hivyo tunataka wao wenyewe watengamane, wakubaliane ili mambo ambayo tutatokeza nayo hapa siku ya leo wenyewe itakuwa imetoka kwa wao, na wakiweza kutupatia shirika letu la NSC pamoja na serikali itaweza kuyachukua ili yaende kuyaangazia na watafute ni njia gani, kama ni hali ya mali ya pesa ama mikutano watasaidiaje ili yale ambayo wameweza kuyaangazia yaweze kuendelea kwa minajili ya usalama. Na ni mzuri tunakuja kwa wakati iko amani, wananchi wenyewe wameona uzuri wa amani na tunatarajia kwamba wataweza kuongea wakiwa huru kwa sababu wameweza kuona faida ya amani kwa hizi siku chache ama miezi chache ambayo imekuwa na faida yake ni.
Tukitoka huko tuangazie.